Mtani mlipeni Morrison.
Morrison anadai nini? Morrison anadai nini Simba?
Morrison bwana ana vitu vingi anadai. Jambo la kwanza, tukiwa Kigoma kuna jambo alilionyesha lile pia anadai, kwa sababu lile lilizua sana jambo mitandaoni na watu walipiga pesa kwa kutumia lile jambo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Morrison anadai ni haki yake ya kimkataba. Sawa? Kwa sababu alikuwa ashazoea Yanga tarehe haijafika tarehe 1 tayari huko kashapewa mshiko. Sawa? Na bahati nzuri, unajua sisi binadamu tunazaliwa na kufa. Sawa? Nikwambie ndugu mtangazaji au ndugu mwandishi, ni kwamba Morrison yeye aliyefanikisha usajili wa Morrison au alifanya figisu figisu, tayari tunajua sisi wenyewe. Mimi siwezi kuongelea zaidi. Kwa hiyo siwezi kuongezea zaidi ya hilo.
Na pengine Morrison akirudi nyumbani mtampokea?
Mi kwa upande wangu mimi kama mimi anaweza akawa Yanga kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Mpira ni kazi yake. Sawa? Mimi kazi yangu ni ushabiki, au sio? Kitakachomrudisha Yanga ni labda atafute namba, sio kuwa kama kipindi kile Yanga alivyokuwa yeye ndio na aliyesababisha Morrison kuwa na tabia mbaya ni huyu bwana unayemuona huyu bwana. Huyu White Mapesa huyu. Huyu White Mapesa. Huyu White, mechi ya Morrison ya kwanza, mechi ya Morrison ya kwanza. Huyu ndo alimkabidhi Morrison 700,000 pale uwanja wa Singida kama nakumbuka.
Na mvua.
Na mvua Singida, sawa? Morrison alidanki bwana akavutika na kile kitu akampa kama 700,000 hivi. Zile zikamtia mawenge Morrison, kumbe Tanzania kuna watu wana fedha. Huyu anaitwa White Mapesa, au sio? Kwa hiyo hata sasa hivi Morrison akija Yanga, inabidi amuone huyu bwana. Hata mshahara wa Morrison kama kuna watu wanamdai, amfuate huyu bwana, atamlipa hizo fedha.
White Mapesa, Morrison anarudi nyumbani na mpo tayari kumpokea?
Inawezekana tukampokea, lakini kwa jicho la pili. Nina imani sana na uongozi wangu, nina imani sana na uongozi wa Yanga pia. Wana akili nyingi sana. Nikisema wana akili nyingi sana hata nyinyi wenyewe mnaona. Kwanza tu haraka haraka skauti za wachezaji kama tulionao si rahisi kuwapata hapa East Africa na pia Afrika Kati na pia Magharibi. Ni wana akili sana. Kwa upande wa Bernard Morrison wanaweza wakamrudisha na sisi hatukatai kumpokea, lakini lipo jambo nyuma ya pazia, kwa sababu aliondoka Morrison sio kwa uzuri, aliondoka kwa kejeli na aliidharau nembo ambayo ninaitumikia na ni maisha yangu. Huku juu nina GSM na upande wa huku nina GSM. Hapa nina Da Young Africa, ndo moyo wangu unapokaa kushoto. Na huku juu kwenye akili nyingi kuna nini? Kuna Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi ninakithamini sana katika maisha yangu. Ndio maana huwa ninamthamini mtu yeyote ambaye yupo ndani ya Yanga. Hata Bernard Morrison nilimthamini sana kwa sababu alikuwa ndani ya Yanga. Lakini nidhamu ambayo alionyesha ni sawa sawa na mtu kutukania mama yako ambaye amekuzaa. Na alifanya dharau kubwa sana. Ndio.
Na pengine Morrison ongea naye hivi sasa endapo ataamua kurejea nyumbani. Pengine wewe ambaye ndiye uliyefungua safari ya Morrison una nini cha kumueleza?
Kikubwa nidhamu, nidhamu tu, sio kurudi tu Yanga. Popote pale, hata kama akisajiliwa daraja la pili huko Lipuli, akienda mbao daraja la pili pia. Nidhamu ndio kila kitu. Sawa. Kiwango cha nidhamu ndio uchezaji bora. Unaona wale kina Messi, wakina Cristiano Ronaldo, kina nani, wana nidhamu nzuri, wanaacha majina mazuri. Ila nidhamu ndio uchezaji kamili. Hata sisi wenyewe tunapotumikia kwenye upande wa ushabiki, tuna nidhamu na wachezaji, pia tuna nidhamu na viongozi wetu, na pia tuna nidhamu na mpira wenyewe. Ndio maana unaona leo tumepata matokeo ya sare. Kitu ambacho kimetusababisha tumekaa na nidhamu, tumeshuka, tumejua haya ni matokeo, timu yetu imecheza. Uamuzi kama unavyojua katikati pale ni mbovu ambao wamejitwisha tu, huyu ana diploma, huyu ana nini, ana nini, ana nini, lakini vitendo vya uwanjani ni vibovu. Kwa hiyo tunashuka, tunajua nidhamu kwamba hii ni Yanga yetu, tutakaa basi tutapata matokeo mengine. Morrison, uwe na nidhamu. Tabia mbovu haijengi kwenye mpira. Mtu mwenye nidhamu ndo hupandisha kipaji chake. Ina maana leo hata tunaweza tukamsajili hata kwa bilioni ngapi, tukamweka pale, sawa. Vipengele vyote vinavyomuona yeye kwamba awe na haki ya kucheza, tukasema kipengele hiki kitoe, tunaongeza bilioni 1. Kipengele hiki tena kitoe, tunaongeza bilioni ya pili. Anaweza kuingia mkenge na tukamkalisha benchi na soka lake likaisha. Ndio jinsi ilivyo. Nidhamu ndo kila kitu, hata kama aende akacheze wapi.
Ongea na wanayanga ambao Wana mashaka pengine Morrison kurudi nyumbani. Kwa kumalizia, ongea nao, unawaambia nini wana Yanga?
Wanayanga wenzangu, mimi niseme tu kwamba tunao uongozi mzuri, wana jicho la tatu. Jicho la tatu linaweza likamtazama Morrison kwa kipande kingine. Kama hapa Sekeseke lililopita mara pili hapa, walisema Metacha anarudi, bahati mbaya tukamkamata Msheri. Lakini kitu ambacho tunacho twa kujivunia, tunao udhamini mzuri, tunao uongozi wazuri ambao wanaipenda Yanga ndani. Ndio maana unaona hadi leo tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison, viongozi wana kitu cha kuweza kuangalia, lakini kwenye upande wetu sisi tukae kimya, kwa sababu alitutusi, kwa sababu alifanya ujinga, huenda kuna kitu fulani ambacho kinaanza kufanyika na sisi tukafarijika. Tuna wachezaji, hii Yanga ni pana. Tukisema Yanga ni pana, Yanga ni pana. Yaani Yanga inatia mguu kwa mtu yoyote. Hata hivi tulikuwa tunaongea ongea, kama itakuja kuwezekana, tunaweza tukamshusha hata Messi pale midfield tukamaliza. Yeah.
Bwana shukrani.
Asante sana. Waite wa pesa, waite Yanga. Yanga ilipo ndo maisha yangu. Asante sana.
Bwana shukrani.
Poa, poa.